Shalom, shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Na leo nataka nikufundishe neno la Mungu kutoka Wafilipi wa 4 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 7. Nataka nikueleze kitu ambacho Mungu anakihitaji kutoka kwako ambacho inawezekana ni kwa muda mrefu ulikuwa hujui. Mwenyezi Mungu kutoka Wafilipi 4:4 anakuambia furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Mstari wa 5 anakuambia upole wenu na ujulikane kwa watu wote, Bwana yu karibu. Mstari wa 6 anakuambiaje? Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Mungu leo anakupa mahesabu ya kupata chochote kile hapa duniani. Mahesabu ya kupokea kwa Mungu kirahisi ni kushukuru na kufurahi. Mungu anasema furahi. Kwa nini anasema furahi? Mungu anajua muda mwingine una changamoto, muda mwingine kuna watu watakukataa, muda mwingine utapata changamoto kwenye maisha. Lakini hayo yote yanayotokea kwenye maisha, unachotakiwa wewe ni kufurahi bila kujali ni mara ngapi umekuwa na hasira, bila kujali ni wangapi wamekutendea mabaya, bila kujali ni wangapi wanafuatilia ili waue maisha yako. Kumbuka Daudi anasema kwamba naliimba zaburi katikati ya vita kabla ya kwenda kupambana na Goliath, na alisema moyoni mwangu nikamwimbia Mungu zaburi. Sasa wewe ni mara ngapi umefurahi hata kama unapitia changamoto? Ni kweli changamoto zipo, lakini maisha yako ya hapa duniani haya ni mapito, tunapita tu. Unapofurahi ukamshukuru Mungu, ina maana Mungu anatengeneza njia na kukufanya wewe kila kilichokuwa kinakupa huzuni kihuzunike chenyewe, wewe uzidi kufurahi. Maisha hapa duniani ukiyajua mahesabu ya kiroho, hata siku moja hakuna giza litakalokusumbua, hakuna adui atakayekusumbua, hakuna matatizo yatakayokusumbua, hakuna changamoto itakayokusumbua. Ndio maana Mungu anakuambiaje? Upole wenu na ujulikane kwa watu wote, si mtu mmoja wala watu wote. Kwa hiyo usiwe ni mtu mwenye hasira, mwenye kinyongo, mwenye kugombana ovyo, mwenye kuchukiana ovyo, mwenye kufanya mambo yasiyofaa. Lakini pia Mungu anakuambiaje? Usijisumbue kwa neno lolote. Anajua kuna watu watakuudhi, anajua kuna watu watakuchukiza, anajua kuna hali ya maisha itafikia hatua ukate tamaa, uone kama dunia inakusaliti. Lakini Mungu anakuambiaje? Usijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno wewe sali, omba na mshukuru Mungu. Na haja zako zikishajulikana kwa Mungu, Mungu atafungua milango pasipo na milango. Mungu atatengeneza njia pasipokuwa na njia. Mungu atakufanikisha kwa sababu anasema akili yake inapita akili zote. Kwa hiyo inawezekana wewe unasumbua akili yako, lakini akili ya Mungu inapita akili zote. Yeye Mungu anajua wanachokuwazia maadui, anajua wanachofikiria maadui, anajua watu wasiokuhitaji wanakuwazia nini. Kwa hiyo unapomshukuru, unaposali na kuomba, Mungu anabatilisha mipango yao, inawarudia wao. Lakini wewe lazima ufurahi, wewe lazima uenjoy hapa duniani, wewe lazima uwe mtu mkuu na nyota na mtu atakayefanikiwa sana hapa duniani. Maombi yangu kwa Mungu dakika hii, abadilishe historia ya maisha yako, utoke kwenye watu waliokuwa na majonzi, masikitiko, kilio, kukata tamaa, uanze kuwa na furaha na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Naona leo ukipata tabasamu bila kujali maumivu yoyote yale uliyokuwa unayapitia. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you, be a shining star. In Jesus' mighty name. Amen. Shalom.